Fungua pamoja na mimi kitabu cha Ruthu sura ya kwanza mstari wa 11 au 17. Naomba ufungue. Kuna mambo nataka tujifunze kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Jinsi ya kupoteza kibali kwa Mungu na kwa watu. Kitabu cha Ruthu, baada ya kitabu cha Waamuzi unaingia kitabu cha Ruthu. Naomba nielezee, Naomi alikuwa na wako wawili, Orpa na Ruthu. Mmoja mke wa Maloni na mwingine mke wa Kilioni. Biblia inasema kulikuwa na njaa siku zake, kwa wakakimbilia Moabu kwa ajili ya kwenda kujiokoa na njaa. Walipofika Moabu, mume wake huyu mwanamke alifariki. Huyu Elimeleki alifariki, Kilioni alifariki na ndugu yake alifariki. Walipofariki walikuwa hawana watoto. Biblia inasema Naomi akapata taarifa kwamba Mungu amewajilia katika nchi ya Israeli kuna chakula cha kutosha. Alipoambiwa kuna chakula cha kutosha, Biblia inasema akaazimia kurudi kwa Mungu wake na kwa nchi yake na kwa watu wake na kwa desturi za Mungu wa nchi na watu wa nchi. Na kwa kuwa watoto wake walikuwa wameoa watu wa nchi nyingine, Mungu mwingine, desturi nyingine, akawaambia wanangu, kwa desturi za Wayahudi kulikuwa na tabia ya kurithi. Akasema mimi hapa nilipo sina uwezo wa kuzaa tena, kwa ninaamua kusamehe haki ya kurithiwa. Nendeni kwa Mungu wenu, nendeni kwa watu wenu, nendeni kwenye nchi yenu, na mimi nirudi kwa watu wangu. Wakajaribu kumsihi wote wawili, tutakwenda pamoja. Akamwambia hapana wanangu. Maandiko yanasema Orpa yeye akazingatia, akambusu mama yake mkwe, basi akalia akalia pale, lakini akaondoka, akarudi kwa Mungu wake, akarudi kwa watu wake, akarudi kwa nchi yake. Akaona desturi za kule anakokwenda hataweza. Ruthu akamwambia, haya ndio maneno nataka leo. Ruthu akamwambia kwenye ile mstari wa 15. Naomba tuanzie wa 14. Nao wakapaza sauti zao, tuko kwenye Ruthu sura ya kwanza ile mstari kuanzia 14. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena, na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake, na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee vivyo na kuzidi. Naanza kwa unapoenda kwa watu. Akamwambia, ninajua ninapoondoka hapa naziacha desturi za Wamoabi kwenye nchi ya Moabu. Ninaacha Mungu wa Moabu kwenye nchi ya Moabu. Ninaacha desturi za mamangu na babangu nchi ya Moabu. Kwa hiyo ninakwenda na wewe, nakwenda kwa Mungu wako wa Israeli, nakwenda kwa nchi yako ya Israeli, nakwenda kwa watu wako wa Israeli. Kwa lugha rahisi, napokwenda huko nitafuata desturi za hiyo nchi, nitafuata utaratibu wa huyo Mungu, nitafuata taratibu za hao watu, utaratibu ikiwa namna ya kuolewa, utaratibu ikiwa namna ya kuabudu, kila kitu kinachohusu hiyo nyumba. Hiki ndicho kinachogharimu mashemeji, mashangazi, watoto wa baba mkubwa, watoto wa mama, kwenda kushindwa kukaa kwa ndugu. Leo hii mimi nikienda kwa mdogo wangu, nikifika pale, jambo la kwanza kabisa nipewe menu family. Familia inaendeshwaje? Pamoja na kwamba mimi ni ndugu yangu, ile ni serikali nyingine, na kuna mtawala pale msaidizi ambaye hajatoka kwenye desturi zetu. Kwa kuna utaratibu wameweka. Amen.
Unafika pale unaanza kuambia wamekuwekea mboga kwenye sahani, unasema mimi napenda sana miguu ya kuku. Kumbe miguu ya kuku ndio anayoipenda baba mwenye nyumba. Nimekwambia ukifika kwenye nchi, kwenye nyumba, usianze kuonyesha mapenzi ya vitu unavyovipenda, kwa sababu huenda unavyovipenda ndio anavyovipenda mwenye nyumba. Kwa yule baba atakuona wewe kero. Amen. Amen milele. Haleluya. Mimi napenda chakula kiwe na mchuzi mwingi we. Hivyo ndivyo anavyopenda baba mwenye nyumba, anapenda wali uliolowana sana. Sasa na ukiloanishiwa wali wako, tutakosa mchuzi wa huyu baba, atakwenda kesho kutafuta amekasirika. Hebu sema hekima nena. Mwambie tena hekima. Yesu Kristo ndiye mfalme. Ndio maana mtu anapoingia nyumbani mwako kwa mara ya kwanza kabisa, tengeneza mazingira ya kumfukuza kwa hekima. Mpe utaratibu. Watu wengi hatupendi utaratibu. Mwambie bwana, umeingia kwenye nyumba, hapa maombi ndo penyewe, hapa ibada ndo penyewe, hapa hivi ndo mara ya kwanza kabisa. Tena ikiwezekana, kama una hekima, muandikishane, ili siku akiondoka anajifukuza kwa maandishi, so wewe. Sema haleluya. Mbona makazini kuna mikataba? Mtu anapokuja kwako aingie kwa mkataba, amekuja ni kwa dada, sawa, kwa dada, mimi ni mdogo wako. Hii ni himaya nyingine. Nina mtu ambaye kuna vitu anavipenda humo ndani ambaye nakaa naye. Hii ni namna ambavyo watu wanapoteza kibali kwa Mungu, wanapoteza kibali kwa watu, wanapoteza kibali kwenye nchi. Una habari, kuna watu wengi kwenye nchi wanakaa bila vibali na hakuna anayewakamata. Una habari? Wako nchi yote duniani. Unapokaa kwenye ile nchi unafuata desturi. Unapokaa kwenye ile nchi unafuata miiko ile nchi. Unapokaa kwenye ile nchi uko salama, hakuna mtu atakaye kuchongea mahali kokote. Lakini umekaa kwenye nchi, wewe sio Mtanzania, ulishajiingiza ovyo, umeshafanya mambo ya ovyo, watu wanafika mahali mara moja wanaenda kukuchongea mahali. Amen. Mfano, huyu Mungu ambaye tunamtumikia ana utaratibu wake anavyowatumia watu. Ili usipoteze kibali cha kutumiwa na huyu Mungu, fuata desturi zake watu wanaotumiwa wakoje. Unataka kupona, kabla ya uponyaji kwanza fuatilia desturi za huyo Mungu. Anataka nini, nini anachohitaji, anataka mtu wa namna gani, alafu sasa ndipo atakuponya kama haki, kwa sababu umefuata desturi zake. Unataka kubarikiwa, desturi zake. Unataka kutumie desturi zake. Hebu mwangalie mwanafunzi mwenzako, mwambie kama unataka nikupende nyumbani kwangu, ukija nyumbani kwangu usipende kuvisema sema unavyovipenda, kwa sababu huenda ndio unavyovipenda mimi. Amen. Haleluya milele. Usianze kwenda kwa nyumba ya watu. Dada, mimi napenda sana kidali na figo na firigisi. Acha ujinga. Wewe ukifika hapo napewa chochote. Sema amina. Ukipewa viparasio sawa, ukipewa vibao vya kuku sawa, wamekuchanganyia sio nyumbani kwako, sio himaya yako. Unapofika Israeli fuata desturi. Zamani mfano za Israeli ilikuwa ukitaka kumtumikia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kabla ya Kristo, kama ni mwanaume, swali lao la kwanza, umetahiriwa? Kama hujatahiriwa usiku ingia kwenye hekalu. Bwana sijatahiriwa, twende mara moja. Anamtafuta, anatafuta gharibu wa Kiyahudi. Anafika pale na kutahiri, kisha kutahiri, wao umepata haki ya kuingia ibadani. Huwezi kusema hapana bwana, mimi sasa. Utatahiriwa tu hata kama ni babu mwenye miaka 99 kasoro mwaka mmoja ufe. Unataka kumtumikia Mungu wa Israeli, inabidi ufuate desturi. Lazima Mungu wa Israeli aende na wewe. Amen. Maana alishaweka utaratibu akasema mwanaume wa kwenu asiyetaka kutahiriwa aondolewe kwenye nchi, atolewe kwenye nchi asiwepo. Na wewe umefika pale hutaki kufuata zile taratibu. Amen. Mfano uolewaji. Unapoolewa, hasa uolewaji, unapoolewa ni mahali unapopoteza ladha ya desturi zako. Ili ulijue kabisa. Kama unataka kulinda desturi, olewa na watu wa kwenu.
Kama unataka kuishi mbali na desturi, olewa na mtu mwingine. Unapoolewa na kabila lingine, unapoolewa na mtu wa taifa lingine, tayari kwa lugha rahisi umekubali kuziuza desturi zako. Umekubali labda mtu awe na Mungu wako, umekubali kumwacha Mungu wako, umekubali kuacha kila kitu. Na utakapotaka kumrudia Mungu wako, mambo mawili kubali: ama uishi pale pale msielewane, mwe na vurumai, au muachane. Hizi ndio gharama. Amen. Amen. Kwa ndugu zenu wanapokuja kutoka mikoani, jifunze anapofika, usiogope kumpa utaratibu. Amen. Mimi nishaweka utaratibu na nishawaambia ndugu zangu, ukija utaki ibada mimi nakufukuza. Tena kufukuza kwa jina nani? Nakufukuza kwa jina la Bwana Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka na Bwana wa upendo. Ni upendo pia kufukuza. Sasa unakaa wa nini? Mimi naenda ibadani, nabaki nyumbani, nafanya nini? Desturi za hapo, huyu bwana ndo anayenilea, huyu bwana ndo anayenilisha. Nimekupa mfano kwamba leo ukienda kwenye nyumba ya Muislamu, ukienda kwenye nyumba ya Muislamu naona na wewe ni Mkristo, ukifika pale kama unataka kuishi, usianze kuweka taratibu zako za Kristo. Kama unataka kuziweka hapo sio pako. Fuata taratibu za pale. Kama ni mdada, hata kama umeokoka unanena kwa lugha, vaa kitu cha kitu. Ndio utaratibu wa hapa. La sivyo hiyo nyumba wakikuona unaishi kuliko wao, kwa lugha rahisi, kuna nguvu fulani ya ushawishi. Huwa mtu anapokuwa uko tofauti na desturi zenu, ile desturi yake inaanza kuathiri wenyeji wa nchi. Naomba unisikilize. Mungu aliwaambia Wanaisraeli, waondosheni kabisa wenyeji wa Kanaani, kwa sababu kama mtawaacha wakae katika nchi, unafahamu madhara yake. Ile sumu yao, zile desturi zao, kwa kuwa desturi zina power, wataanza kuwa manipulate ninyi, na mwisho mtajikuta ile tabia inaanza kuwa pamoja. Mfano, na binti yako nyumbani, binti yako ni mtu wa ibada, alafu unamleta binti wa ndugu yako anakaa hapo nyumbani ovyo, binti yako uko mbioni kuharibika, kwa sababu atakuwa anaenda, watakuwa anavutana, kuna mvutano wa nguvu ndani yake, mwisho wataharibiana. Sasa Ruthu alipofika kule Israeli, Biblia inasema alikuwa akimsikiliza na kumfata Naomi. Naomi alimwambia nenda hivi, vaa hivi, nenda hivi. Mfano ukiangalia, ukisoma ile Ruthu sura ya 3, anasema kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyu Boazi je, sio habari yetu ambaye ulikuwa hapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Naomi amemkalisha binti, akamwambia binti, umenifurahisha, umefuata desturi, umefuata taratibu za nchi, umemfuata Mungu, umekuwa hufuatani fuatani na wasichana ovyo ovyo. Sasa nilikutuma kwa Boazi. Alikwenda alimpa kipimo kwa Boazi. Alipomtuma kwa Boazi, alipofika pale Ruthu alikuwa na nidhamu, hakufuatana na vijana wa nchi, hakufuatana na wasichana wa nchi, alifuatana na mabinti za Boazi. Biblia inasema alipofanya lile jambo.